Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa 4 simulizi inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Agent Hansen pamoja na Agent Jedi walikuwa wanamhoji jamaa aliyekuwa amemkuta club, Nightlife Club, aitwaye Alvaro. Jamaa kama hapa mchongo mzima juu ya wale watu ambao walikuwa wameonekanika na kina Agent Kai kule wakiwa wanataka kumtorosha Madam Miriam. Alivuka hapa mchoro mzima kwamba wanapatikana wapi, kwenye ghorofa gani, mtaa gani. Jamaa kama amemwambia kwamba asante sana Alvaro, umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana kutupa mwanga wa maisha aliyochagua ndugu yetu kuishi hapa Salvador, kiasi cha kumsahau mamake mzazi aliyemweka tumboni miezi 9. Na kwa hili mimi naomba nikushukuru sana kwa niaba ya mke wangu, ingawa naye yuko hapa, naamini kwamba atakushukuru pia. Hebu naomba nikuongezee $200 zingine hapa. Aliongea Agent Hansen, kisha baada ya hapo akatoa wallet kutoka mfuko wa suruali alikuwa amevaa aina ya jeans, akachana wallet na kutoa noti mbili za $100 akampatia Alvaro. Asante sana, asanteni sana. Naomba tu nisisitize nisitajwe huko kama mtaenda na muda kama nilivyokuwa nimeeleza watakuwa wamelala kama ratiba zao zinavyokuwa zinasoma kila siku. Akasisitiza Alvaro, tabasamu likiwa limeweka skani usoni mwake. Agent Hansen na Agent Jedi hawakuona kama kuna umuhimu wa kuendelea kuwepo pale klabu, wakawa wameaga baada ya kulipa vinywaji vya ndugu wao wote wawili bila kujali kwamba walikuwa wametoa pesa za malipo ya taarifa. Wakaondoka klabu hapa na kwenda zao kupanga nini kifanyike baada ya habari walizopata. Tukatumishia hapo katika sehemu ya 6, msikilizaji, ni pamoja kujua nini kilijili na mwisho wa yote ulikuwa nini. Ili sehemu ya 7 msimu wa 4, mtunzi Kaiche Musa, director wa Simulizi Mix, ndo ambao tumeiandaa simulizi hii. Unaipata kupitia channel Simulizi Mix ndani ya S Mix hapa, inapatikana mpaka mwisho kabisa. Tunapamoja kujua nini kiliendelea msikilizaji ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tunaendelea. Tumefanikiwa kupata habari ambazo zimetuvuta mbele kidogo. Unanisikia vizuri? Ndio, nakusikiliza bila shaka, ingawa upo mahali kuna kelele nyingi sana za watu. Ungeongeza kidogo sauti yako kama hapana tatizo. Mpo wapi? Tupo katikati ya jiji, karibu na Museu da Cidade, eneo la Jorge Amado. Sawa, naendelea na mpango wa kuelekea huko kutizama kama wateja waliokuwa wanahitaji mzigo wako kiasi gani na mnaweza kutulipa kwa namna gani. Kuweni makini maana biashara ya bidhaa kama zetu usumbufu na kuga ni mwingi sana. Sawa, asante kwa maelekezo. Acha sisi tuende huko, nitakupa location nikishafika. Vizuri. Utanipa kwa kuweka taarifa katika grupu kwa kuwa nina kazi ngumu sana naifanya hapa kuingiza data fulani hivi katika kompyuta ya kampuni hiyo. Hivyo sitakuwa na muda wa kuongea mpaka nimalize hii kazi. Nitawasiliana na jamaa zetu wanaopeleka mzigo kwenye maduka ya karibu na Parque Bela Vista Street kujua nao pia wamefikia wapi katika kuwashawishi wateja wetu wa upande zile kuchukua mzigo angalau nusu yake. Niwatakie kazi njema sana yenye umakini ndugu zangu. Asante sana na nyie kazi njema kwenu nyote. Sibzilikato akiwa ameongea lugha ya kibiashara wakitumia lugha ya Kireno, ingawa si kweli kama walikuwa wanaongelea biashara kama mazungumzo yalivyokuwa yanasikika. Agent Kali geuka upande wa pili alipo Special Agent Rebecca aliyekuwa makini sana katika ipad yake kuwasiliana kwa njia ya mtandao wa WhatsApp na kina Special Agent Simon Miller. Kazi inaelekea pazuri. Kina Hansen wamesogea karibu kwa mujibu wa maelekezo yao. Muda huu wanaenda kuchunguza jambo mara muda si mrefu watatuma ujumbe kwenye grupu kwa niaje huko kwao. Tuwe tayari kwa kazi. Agent Kai kama ameongea kwa kumwambia SA Rebecca, wakakutanisha macho na Libby akakubali ujumbe kwa kutingisha kichwa. Tukienda eneo la kitongoji cha Old Quarter Prariho, mtaa wa Lagor, ardhi yake ilikuwa inakanyagwa na watu wawili wa hatari sana wenye hadhi ya ukomando, wote mwanamke na mwanaume, wakiwa wameshuka kutoka kwenye gari ambayo asubuhi ya siku ya leo walikuwa wameikodisha kwa utaratibu maalum uliowawezesha kupata gari katika hoteli aliyofikia Agent Jedi Paul Brown. Waliona ni vizuri wakaliacha gari hili dogo aina ya Toyota IST 150X rangi ya kahawia yani brown kwenye kona ya kuingia kwenye mtaa huu, na si kama wote walikuwa wameipenda aina hii hapa ya gari, lakini iliwalazimu kwa kuwa huduma nyingi za magari ya kukodishwa kwa mtu binafsi kujiendesha yeye mwenyewe katika makampuni yanayokuwa yanafanya kazi ya kukodisha magari haya katika jimbo la Ba, 90% walikuwa wanatumia magari kama haya au mengine yanayofanana na haya kutoka nchi ambazo wanaunda magari ya bei rahisi inayoweza kuhimiliwa na mtu yoyote la kipato cha saizi ya kati na hata cha chini tu kwa mengineyo. Pilika Kwenye mtaa za watu wanaopita kwa mguu pembezoni mwa barabara na wengine ambao walikuwa wanatumia baskeli ikiwemo kwenye barabara yenyewe, magari aina mbalimbali na mapikipiki yalikuwa yakipishana, yanayoenda kusini na yaliyokuwa yanaelekea kaskazini. Jamaa au majasusi wa Kimarekani walio ndani ya sura za bandia na mavazi yaliokuwa yameonyesha wao kwamba ni vijana wa mtaani tu wahuni fulani hivi, ikiwemo miili yao kuchafuka kwa matatu, walikwenda kwa mwendo wa kawaida wakijifanya kwamba wako bize kuelekezana jambo katika simu zao wakiwa wanaongea kwa furaha, na mara kwa mara baada ya vicheko vyao walikuwa wakigonga viganja vyao kuonyesha kwamba jinsi wanavyofurahia maongezi yao hayo, huku wakiwa wanatembea. Lakini si kama walikuwa wako makini na walivyokuwa wanazungumza, hakuwa katika umakini huo, walikuwa wakifanya maigizo tu. Wote wawili walikuwa wakichunguza jengo alilokuwa wameelekezwa na bwana waliyemlipa pesa. Sijui kwa nini walimwamini. Bila shaka mahali tunapopataka ni jengo la jirani hapo. Punguza mwendo kidogo, tukishaanza kufika kwenye ukuta unaolizunguka jengo hilo, kisha tajifanya stori zimekolea. Tukifika kwenye ule mti ulio karibu na geti ili hapa tuweze kidogo kuchunguza yeye. Agent Hansen kama ameongea kwa akiwa anaweka vizuri earphone zake masikioni. Walikwenda kama walivyokuwa wamekubaliana, wakasimama karibu na geti pembeni ya mti hapo. Hapo Agent Jedipo akajifanya kwamba ameingiwa na mdudu jichoni, akaomba aangaliwe, akitoa sauti kana kwamba anaumia, ikabidi wasimame. Dume likajifanya kwamba linampekua kope na kisha kumpuliza kwa huku jicho jingine likifanya uchunguzi wa mujarabu kabisa kuanzia getini hadi jengo lenyewe linaloonekana vizuri kuanzia floor rosheni ya pili na ya mwisho kati ya floor mbili zilizokuwa zinaunda jengo hili, ikiwa iko chini na ya juu pia. Tayari twenzetu, akaongea Agent Hansen akiwa anamalizia kwa kumbusu kwenye paji la uso mshirika mwenzake huyo bila hata kujali wapita njia wenzao. Waliendelea safari yao hapa kama wanatembeza mwenge uliokuwa umekwisha fika eneo la wakimbizaji kupumzika. Nilitaka kamera yangu ya penebu tuangalie itakuwa imechukua vizuri kweli. Agent Jedi naye akaongea akiwa ameshapiga hatua kama 10 toka jengo husika. Wakawa wanaenda peni husika ikitoka toka katika kimfuko kidogo kilichopo kwenye koti alilokuwa amevaa Jedi. Alipoitoka iunganisha na kiwaya cha USB, kisha akawa amechomeka kwenye simu yake kifaa chenye uwezo wa memory kilichofungwa ndani ya peni kamera, peni za kijasusi hizi zao la wenyewe wa Marekani katika vifaa vyao vya kazi za kijasusi zilizo na teknolojia ya juu. Kifaa kikasoma kwenye simu na hapo akaikati video na kuipesti kuihamishia katika simu yake. Alipomaliza wakaanza kuangalia video katika kioo cha simu huku akiwa anaendelea na mwendo wa kutembea. Ni kweli kamera ndogo ambayo ilikuwa imefungwa katika peni ambayo wewe na mimi nikiiona sitaweza kujua kama ina kamera na inafanya kazi kama video kamera nyingine tu ndogo ndogo. Tungeweza shangaza na taarifa kutoka kwa anayejua kwamba hii si peni tu iliyo na wino ndani ikiwa na kazi ya kuandika tu, bali ilikuwa na mambo mengine ya zaidi ya uwezo wake wa kimuonekano. Asante teknolojia. Kuko kimya kabisa, madirisha yote ni madirisha yaliyowekwa tinted. Tunatakiwa tuingie ndani kuchunguza. Mtaarifu Agent Kai kwamba wasogee karibu, ikiwa tutahitaji msaada wao basi watoke haraka sana. Ikiwa inaishia video ya dakika 2 kumechukuliwa kwa peni kamera, Agent Hansen hakuacha iishe, akatoa maamuzi. Mchana huu tunapitia wapi? Agent Jeda kama amehoji akimwangalia machoni mwenzake aliyekuwa bize kuangalia huku na huko kama anamtafuta mtu katika wapita njia waliokuwa wanapita kwenda huku na huko, wengine wakiingia katika baadhi ya nyumba za mtaa huu ikijuza ni mwenyeji wa mtaa. Jasusi Kachero Komando wa Navy Seals, unauliza swali dogo kama hilo? Una wasiwasi na uzoefu wako, usiniangushe mpendwa. Akajibu akitabasamu Agent Hansen, akajikuta akiwa anagonga viganja vyao kufurahia kilichosemwa na Hansen. We mtaarifu Kai, mimi natafakari tunaendaje ndani ya jengo kwa jinsi jengo lilivyo katikati ya majengo mengine. Akatoa elekezo kisha kama tizama magari yanavyokuja, yalipoacha nafasi ya yeye kufanya alichokuwa anataka, alivuka kwenda upande wa pili akikimbia kuwahi kuvuka, akimwacha Agent Jeda akiwa na chat kupitia mtandao wa WhatsApp na Agent Kai kumpa taarifa kazi ilipokuwa imefikia na kumwomba yeye na Rebecca kuja mtaa huu hapa, akimuelekeza kila kitu hadi jengo shukiwa lilivyo. Upande wa pili, baada ya kuvuka barabara, Agent Hansen akawa amesogea mahali ambapo kuna duka la kuuza vyakula na vitu vingine vilivyokuwa muhimu kwa binadamu na visivyo muhimu sana kwa binadamu, ya luxury needs, likiwa katika frame la nyumba ya ghorofa ya floor 3. Frame ya duka ilikuwa ikiangalia geti la jengo walilokuwa wanahitajika kuingia na kufanya uchunguzi wa watu waliokuwa wanawatafuta.
Aliingia dukani akameulizia kama anaweza kupata sigara aina ya cigar. Ilikuwa ni bahati kukuta zinapatikana, akamenunua pamoja na kiberiti cha gesi, kisha akamemuomba muuzaji kama anaweza akavuta akiwa kakaa kwenye benchi lililokuwa liko nje ya duka kuliko na kibaraza kidogo. Muuzaji akakubali. Alipotoka nje na kukaa, akaja Agent Jedi ambaye naye alivuka barabara kuja upande huu. Karibu mke wangu, nimeona kuna vinywaji ambavyo naweza agiza, mimi nilikuwa na kiu na sigara tu. Akaongea Hansen baada ya kuona mwambata wake Agent Jedi akiwa anasimamia mbele. Hakujibu kitu, kama ingia dukani haikuchukua dakika mbili kama arudi mkononi akiwa na Pepsi ya chupa ya plastiki maarufu kama Pepsi Takeaway. Karibu kwa kuacha nikavuka upesi kuja huku dukani. Ni kweli nilikuwa na kiu ya sigara, lakini pia wakati tumesimama pale kwa dirishani niliona kivuli cha mtu, kisha mtu huyo akawa amefungua dirisha na ndipo nikawa nimetupa macho upande huu hapa. Akili ya kazi ikanisukuma nije kwa ajili ya subira zetu tu za kawaida tu. Sehemu muhimu kama hii tutafanya mambo taratibu tukiwa tunaangalia kwa chati, na uzuri ni kwamba hii barabara imeinuka kwa juu, tukiona uani mwa nyumba vizuri kabisa kwa juu juu. Kwa sauti ndogo isiyoenda mbali, Agent Hansen akawa anaongea kwa anavuta sigara yake kwa mbwembwe. Nilishajua nini ambacho ulikuwa unakifikiria, mara nyingi siachwi mbali sana na mawazo ya watu wa kazi za kazi, awe kachero au mhalifu. Huko sahihi kabisa, dakika 20 mpaka 30 zitatutosha hapa kupata mambo kadha wa kadha yaliyo muhimu. Akajibu Agent Jedi akiwa anazungusha kifuniko cha chupa ya soda kiweze kufunguka apate kunywa hicho kinywaji. Funda mbili tatu za soda kwa mnywaji wa soda Jedi, huko akiwa anaongea mambo ambayo hayahusiani kabisa na kazi yao, ili kupunguza watu wengine ambao walikuwa wakiingia na kutoka dukani hapo kupata huduma. Zilikuwa zinaweza kufanya zipite dakika 5 tu, wakati gari jipya la kifahari aina ya Jeep Ranger rangi nyeusi ilifika na kufunga breki pembezoni mwa geti, kisha akashuka mtu mmoja kutoka ndani ya gari upande wa dereva. Alisogea lilipo geti, kisha akawa ametoa funguo mfukoni mwake, akafungua geti, akalisukuma upande kutoka kushoto kwenda kulia. Alipomaliza kusukuma akarudi ndani ya gari, akatia gia na kuingia ndani ya jengo husika. Majasusi wawili walikuwa wanaweza kuona ndani kulivyo kwa kiasi chake kupitia geti lililokuwa limefunguliwa na jamaa yule. Gari lilipokuwa limewekwa maegeshoni, akashuka tena na kwenda kulifunga geti. Hapo akina Hansen hawakuweza kuona kilichoendelea. Umeona hali halisi ya tunapotakiwa kuingia. Nafikiri kwa muda huu tutaingiaje labda? Maana kwa haraka haraka kwa akili zangu nafikiri kwamba ni kwenda kugonga tu mlango pale. Agent Jedi kama ongea akiwa anamwangalia kwa umakini mshirika wake. Sikia, nimefikiria kwa haraka haraka hapa na jibu limekuja ni kujiliski tu kwa wewe kwenda pale getini kugonga. Wakikuona mwanamke hawata sita kuja kukusikiliza. Ila utafanya hivyo baada ya mimi kuondoka hapa na kwenda kuona kama naweza kupitia mtaa wa nyuma huko. Hivyo utawasiliana, nikishapata namna ya kuweza kusogea karibu kutokea kwa nyuma, ndipo utaenda kugonga geti ukijifanya kwamba unamuulizia mwanaume kwa jina lile tulikuwa tumeambiwa kule na jamaa yetu kule club. Maelezo yakatoka kwa Agent Hansen akiwa anataka watumie mbinu ambayo wanajua huaga mara nyingi sana inafeli na mara nyingi inakuwaga ni mbinu isiyofaa kwa majasusi. Sasa hamna shida, nitafanya hivyo. Nenda kaangalie uwezekano huko ukoje huko. Jedi aliongea na kunywa soda. Agent Hansen alinyanyuka pale walipokuwa wamekaa kwa pamoja kwenye benchi, kisha kama ameenda kuelekea kusini na kuelekea barabara, ikawa ametembea mwendo wa kasi. Alipotembea hatua za mita 20 kutoka dukani, upande wa pili ulimvuta avuke barabara kutoka upande aliokuwa kwenda upande wa pili wa safu za kwenda upande wa pili kwenye safu ya jengo waliokuwa wanahitaji wao kuingia na kufanya uchunguzi wao wanaoamini kwamba utawafikisha mahala husika kama kikosi chao chote kilichokuwa kimefika hapa Salvador kumaliza kile ambacho kilichoanzwa huko Guatemala. Alivuka barabara pale gari zinapopita barabarani zilizokuwa zimempa fursa hiyo. Kilichomfanya aje upande huu hapa kwa haraka ilikuwa ni uchochoro ambao baadhi ya watu walikuwa wakipita kuja mtaa huu hapa na wengine walikuwa wanaenda mtaa mwingine kupitia uchochoro huu. Macho yalipachikwa miwani juu yake, miwani ya kazi za kazi. Wakati akienda ilikuwa ni kama bahati kwake, kulikuwa kuna mtu mmoja mwanaume ambaye alikuwa amemtangulia mbele yake naye akiwa na safari zake, hivyo alimpa wakati mzuri kwenda huko akiwa anachunguza kila hatua anayoipiga. Aliipiga kuidadavua jambo.
Kati ya nyumba na nyumba za aina ya ghorofa zilizokuwa zimepeana mgongo kulikuwa kuna uwazi ambao ulikuwa umeacha kama inavyokuwa ramani nyingi za mipango ya jiji au miji kuacha eneo hili. Uwazi huu haukuwa na matumizi ya kawaida kibinadamu, iwe kwa watu kuwa wanapita kama njia au matumizi mengine. Hivyo kulikuwa na mifereji iliyokuwa imejengewa zege kufunikiwa pamoja na chemba zake, huku mabomba yanayokuwa yanatoka katika majengo haya yakiingia humo kwa uzoefu wa miji na majiji yaliyo katika mipango bora kutoka kwa serikali husika. Uwaga inajuza kwamba ni mfumo wa mtandao wa maji taka. Macho yaliyo ndani ya miwani yalikuwa yanaangalia huku na huko mbele, mtu aliyekuwa ametangulia mbele yake akiwa anamalizikia kutokea mtaa wa pili. Lakini kulikuwa na wanawake wawili walikuwa wanakuja mbele ya macho yake Agent Hansen, wote wakiwa Brazil weusi walikuwa wamejilemba kwa kuvaa mawigi ya rangi, wakipendeza kwa kujinakshi nakshi kwa mavazi yao ya suruali ya jinsi kila mmoja. Lakini nao hawakuwa na muda wa kuangalia mbele zaidi ya kupiga tu kwa usoga kwa furaha na simu zao. Kila mmoja macho yake yalikuwa yakiangalia simu kwa anakwenda. Fursa wagaije mara mbili kuto kuangalia mbele kwa dada hawa kulimpa nafasi Agent Hansen kuchepokea uchochoro wa nyuma kwa kasi. Ili asiweke maswali zaidi, alikuwa amejisogeza kwa kasi na kwenda kujificha kwenye moja kati ya kimti kidogo kilichokuwa kimejiotea tu, lakini matawi yake angeliweza kumficha asionekanike kama wadada hawa watapata shauku ya kutupia macho upande huo baada ya kushangazwa na kuto kumuona machoni mwao. Wadada walifika na kweli wote waliangalia upande huu wakiwa na wasiwasi. Walipokuwa wamekutana na kisichoonekana machoni mwao, waliongeza mwendo kisha wakawa wameunga mbio. Kichwani mwao kila mmoja maswali kibao, kama waliona kama mtu lakini mara hawamuoni, hivyo walizania kwamba itakuwa ni mauzauza. Walipopita, Agent Hansen, mwanaume wa kizungu hakutaka kuremba, alijiinua akatembea mwendo wa anakimbia, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa kuwa licha ya kuwa nyuma na nyuma ya majengo haya, madirisha ya baadhi ya vyumba vya Floor and Lotion yalikuwa yako wazi yakiachwa na wakazi wa magorofa haya, hivyo kutokuwa kwake na tahadhari kungeweza kumletea matatizo endapo kama ataonekanika tu na mmoja wa wakazi, kwa kuwa atahofia usalama wake. Hesabu zake zilikwenda sawa kama amefika nyuma ya jengo husika akiwa anahesabu mpangilio wa majengo na jengo kama alivyokuwa ameyapigia mahesabu kwa mbele. Kulikuwa na kimti kingine kidogo. Kwa ujumla eneo hili lilikuwa na vimti kama hivi kila baada ya jengo na jengo. Hii ilimjuza Agent Hansen kwamba pengine ni alama fulani hivi. Alivipenda vimiti hivi vilivyokuwa vinajengwa pembeni ya zege za mfumo wa kimtandao wa kujikata, kwani vilimfanya awe anajificha kwa nyuma yake kukwepa kwa wapita njia kule alipokuwa anatoka kumuona. Akainama chini, lakini macho yakitazama madirisha ya Floor and Lotion ya kwanza ya jengo hili la ghorofa lenye floor mbili. Akatazama saa yake pia, macho yake pia yakacheza kuangalia huku na huko kucheki usalama wake. Ukuta ulikuwa ni ukuta mrefu kwa futi 10 kwenda juu. Komando Agent Hansen si mrefu, tatizo kwake alishaupigia hesabu anakweaje mpaka muda huo. Umecheki msikilizaji, zamu ya Agent Hansen tena kuonyesha alicho nacho, kuonyesha anaweza kufanya nini. Kwa nini Agent Kai amemchagua kati ya aliyowachagua kuambatana nao kumalizia kazi katika operesheni ndogo? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino, msimu wa 4. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu. Acha burudani iendelee. Jengo la ghorofa lililopeana mgongo na jengo la ghorofa ambalo ukuta wake ndio Agent Hansen atakuwa anataka kuukwea ili aweze kuingia kwenye upande wa nyuma wa ua, lilikuwa ni jengo moja ambalo lilikuwa na ukuta kama jengo hili la ghorofa lenye ghorofa mbili. Ilimfanya Agent Hansen kukamata bomba linaloshusha maji taka kwenda kwenye chemba, akalitumia kukwea mpaka usawa unaowiana na ukuta wa upande wa pili, akaweza kuona kwa ndani ya ua akiwa katika tahadhari iliyo katika kiwango cha juu sana kwa jinsi alivyokuwa akipepesa macho yake kila upande. Akashuka toka juu kwa kuteleza kwa kasi. Alipokuwa ametua katika kasi ile ile kwa kudunda miguu, aligeuka haraka sana na kuunga mbio za hatua mbili tu, kisha hapo kwa wepesi mikono yake ikainuka juu kwa staili ya mateka, mikono juu. Aliruka kwenda juu, mikono ikiwa imekamata kingo ya ukuta. Hapo kama ametulia akijivuta juu, miguu ikijipinda Mguu wa kulia ukitangulia kwenda juu nao pia ukakamata kingo, mwili ukajikuta unajivuta na kufuata amri na utashi wa ubongo wake, na kwa kuwa alikuwa ameshachunguza kupitia ambalo alikuwa amekwea, haikumfanya agange kucheki usalama, bali alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani ya ua akitoa salama salimini. Mbio zenye vishindo vya wastani mpaka usawa wa jengo husika akatulia. Macho yake yaliyo ndani ya miwani ya kazi maalum yalizunguka huku na huko, huku akiwa anaitoa simu yake kutoka mfukoni ambapo ilitulia kiganjani, akatoa lock na kuingia mtandao wa WhatsApp akawa ameandika message moja kumjulisha Agent Jedi kwamba ye tayari yuko eneo la ndani ya ua wa jengo kusudiwa. Akusubiri jibu, akamerudisha simu yake mfukoni. Upande wa Agent Jedi alivuka barabara kwa mwendo wa hatua nusu mbio nusu kutembea mpaka alipo geti alipokuwa amefikia, kama chunguza kidogo pande zote mbili ikiwemo juu na chini. Papo hapo akamerudisha macho yake kushoto, midai akiwa katoa miwani huko kawaida tu. Hatua mbili zikamsogeza nguzo ya upande wa kushoto ambako kuna swichi ya kengele za mlangoni getini. Akameinua mkono wake wa kulia akabonyeza kitufe huku kisha akametulia akisubiri sekunde 30, kisha baada hapo akamerudia tena akabonyeza kwa kufuatana mara mbili, halafu akatulia tena. Dakika mbili mbele nyayo za mtu aliyekuwa anakuja getini kwa ndani ya jengo zilisikika zikiwa zinakuja tena, zikiwa ni nyayo za mtu aliyekuwa amevaa ndala au kanda mbili, yani malapa. Geti likafunguliwa baada ya mtu yule kuchungulia kwenye kiuwazi kidogo kilichokuwa kipo juu kidogo ya komeo za mlango mdogo, yani mtoto wa geti. Habari yako? Aliuliza mwanaume wa kichotara aliyechanganyikana damu ya Kiafrika na Kizungu, aliyefungua mtoto wa geti ni geti dogo la geti kubwa, akiwa amevaa mavazi ya kimchezo na tracksuit rangi nyeusi ikiwa na mistari miekundu kwa pembeni na miguuni ndala zilikuwa kama vile miguu yake ilivyowakilisha wakati akiwa anakuja kufungua na kujuza mjaji kwamba mfunguaji alikuwa amevaa ndala. Nzuri za kwako. Agent Jedi akiwa ndani ya sura yake ya bandia aliyokuwa amevaa siku hii alijijibu huku akiwa anamwangalia kiutalii tu kunasa mengi sana ndani ya macho yake, na alikuwa anaingilika vipi kwa jambo ambalo yeye alifika nalo muda huu hapa wa asubuhi iliyokuwa inakimbia asubuhi wake na kuualika mchana. Mimi niko poa tu, nikusaidie nini dadangu? Akauliza mfungua geti mwenyeji wa jengo hili, macho yake akiwa anafanya udadisi katika kila kilicho katika mwili wa kiumbe wa kike aliyekuwa amesimama hatua tatu kutoka aliposimama, huku mwili wake nusu ukiwa ndani ya ua na nusu hasa mguu wake wa kulia ukiwa uko nje. Mimi nina jambo linalohusu mmoja kati ya wakazi wa jengo hili. Kivipi? Jambo lipi linalohusu? Mimi naitwa Nikita Crowell. Nafanya biashara ya mwili wangu na nikijiuza katika casino club mbalimbali zilizopo ndani ya jiji hili. Alikatiza kuongea kwa kuwa msikilizaji aliposhtuka wazi wazi na kuongeza uangaliaji usahili wake, huku dalili za kutaka kuhoji jambo zikiwa zinadhihiri machoni mwa mwanamke. Ni Agent Jedi akiwa amejitambulisha kwamba yeye ni Nikita Crowley. Nikita Crowley, unahitaji nini hasa hapa? Siku tano zilizopita mwanaume mmoja alinichukua katika kiwanja cha 30 Sedogos Club mtaa wa R Erius 21 huko eneo la Leo Vamero, kisha kama ameenda nami hoteli Monte Leo. Huko akanilala usiku mzima bila kunipumzisha, akinitumia kote kote bila huruma, kwa makubaliano atanipa kiasi fulani hivi cha ziada kwa kawaida, endapo kama angenitumia mbele tu, kitu ambacho nilikuwa nimeridhia kwa dau tamanisha aliyokuwa ameniahidi. Lakini ilipofika alfajiri aliomba tulale kidogo, nami nikawa nimemkubalia. Nilipokuja kushtuka ilikuwa ni saa 3 asubuhi, nikajikuta niko peke yangu. Sikumkuta yeye pembeni yangu. Nikajua labda yuko bafuni, nikaamua kwenda kuchungulia labda yupo huko mahali watu. Sikumuona mtu huyo. Na ndipo nilipokuwa nimerudi na kuangalia alipokuwa ameweka nguo zake usiku, nikagundua kwamba hazipo. Hapo ndipo nikapata na mashaka kwamba nitakuwa nimeachwa kwenye mataa. Nikavaa nguo zangu upesi na kutoka nje kumuulizia kwa wahudumu, na ndipo nao wakawa wamesema kwamba alimuona akiwa anaondoka asubuhi saa 1. Wakajua kwamba tushamalizana na mimi mpenzi wake. Siku ile niliondoka zangu kurudi kwangu huko jioni. Jioni yake nikawa nimeanza kumtafuta anipe malipo yangu, na ndipo jana usiku nilikutana naye mahali bila yeye mwenyewe kuniona. Nikawa nimemfuatilia akaja kuingia kwenye ghorofa hili. Uchunguzi wangu ukagundua kwamba anaishi hapa na vijana wenzake wengine kama wewe hivyo, ambaye nimemfuata hapa nipe changu. Alitoa maelezo marefu kidogo akisikilizwa na mwenyeji wake aliyekuwa ameacha kumkaribisha ndani akiwa amesimama pale pale getini. Mwenyeji akishikilia kiambazo cha geti na mgeni akawa amesimama pale pale karibu na switch ya kengele.
Unaweka huyo mtu wako anaishi hapa? Swali likatupa kwake. Ndio, na uhakika na hilo kwa sababu mimi waga sidhurumiki kirahisi rahisi na wahuni kama waga na wafuatilia kwa mbinu zangu tu kisha napata haki yangu. Kwa nini niache nyumba zote hizi nije hapa? Angalia magorofa yote yaliyopo eneo hili, kwa nini niache nije hapa? Au mimi naonekanika ni chizi kaka yangu? Alijibu changudoa feki Agent Jede aliyekuwa katika sura ya kimuonekano tofauti na yake, ikiwa ni sura ya ukahaba haswa jinsi alivyokuwa amejiweka, na ni sura ya mrembo wa sura matata, na ukileta umbo lake la uhalisia ambalo ni umbo la kimazoezi lakini lilikuwa limekaa kikiki haswa. Yukoje? Swali jingine likawa limefuata, mwanaume akiwa anauliza huku akiwa anaonyesha uso wa kukasirika, ingawa moyoni mwake aliamini ni kweli anachokisema mwanamke huyu mrembo changudoa, kwa kuwa hii tabia wao wote, yani yeye na wenzake, waga wanaitumia sana mara kwa mara. Ni kama Jedi alilenga kwa maneno yake ya uzushi aliyokuwa na ukweli kwa msikilizaji wake aliye mbele yake. Taswira ya picha mojawapo aliyokuwa amepewa Agent Kai ilikuwa imemjia kwa haraka sana machoni mwake, na haraka haraka kama mlenga mmojawapo alivyokuwa na waji wake, na bila kufikiria sana akaanza kumdadavua. Mrefu, kifua kipana cha mazoezi, mikono iliyojaa vilivyo hivyo, alikuwa na sura pana, ananyoa ndevu zote akiacha mustache sehemu ndogo tu ya katikati, na macho yake ya kusinzia hivi. Mengine nayajua ambayo nikielezea sana kabisa kama atakusaidia kaka. Akaeleza Jedi akiwa anapatia vilivyo wajiwa mtu aliyekuwa ameamua kumpa kesi sio yake. Sasa dada, mbona hatuna mtu kama huyo? Hilo lisilonisaidia ni nini hasa labda? Labda hilo linaweza kusababisha nikawa nimemvumbua ni nani kati ya wenzangu wengine. Akajibu uongo mwanaume yule, hali alikuwa ameshajua dhahiri tayari kashamjua mwanaume yule, lakini siku hiyo ye alikuwa naye na walikuwa wamelala hapo wote baada ya kazi ya kuwapokea wageni wao fulani kutoka Mexico, lakini aliamini kwamba inaweza kuwa mwanamke kakosea hiyo siku, akataka tu kujua zaidi, huku naye akimtamani mwanamke huyo mrembo. Ana dude likubwa sana yani, ni kwa sababu tu kazi tu, lakini si mwanaume yule muuaji, alafu anataka kunidhulumu kuto kunipa haki yangu, kweli siwezi kukubali na sitotoka hapa mpaka kieleweke. Nasema mpaka kieleweke. Aliongea kwa sauti ya kupazwa hivi iliyokuwa imevuta hadi wapita njia waliokuwa wanapita kwa miguu barabarani, wengine wakaanza kusimama kuona kulikoni. Mara kwa ndani kuna mwanaume mwingine akawa amefungua mlango akifanya huyu hapa aliyekuwa getini kugeuza shingo yake kuangalia ni nani aliyekuwa ametoka, asije kuwa anayeongelewa na huyu mwanamke. Bahati ikawa sio yule mzungumzo. Vipi hapo Livasi? Kuna nini? Maswali mawili yakawa yameulizwa kwa kufuatana na mtu aliyekuwa amefungua mlango wa lango kuu la kuingilia ndani ya jengo hili la ghorofa. Dada malalamiko yake hapa, lakini namwambia kapotea mtu anayemtaka hakai hapa, yeye anang'ania tu mtu huyo yuko hapa hapa. Akajibu mtu aliyeitwa Olivers na mtoka ndani. Wakati wao wanaendelea na mahojiano na mwanamke aliyeamua kuwazuga wakijiwekeza katika kumwekea kipaumbele yeye, Agent Hansen fundi huyu mwenye mambo ya kariba moja na Agent Kai karibu mengi tu, alikuwa tayari yupo katika sebule kubwa yenye samani kadhaa za furniture akinyata kuelekea zilipo ngazi zinazokwenda floor ya pili. Kabla hajafika ngazi, akiwa anapita pembeni ya furniture zilizopo katika sebule, nyayo za mtu aliyekuwa anakimbia kushusha ngazi kutokea juu zilisikika. Hapo ikamfanya mtaalamu Hansen kujilaza nyuma ya sofa alilokuwa nalo karibu. Mshuka ngazi kwa mbio alitokea na hakuangalia upande wote zaidi ya mlangoni alikokuwa anaelekea. Alipofikia akafungua na kutoka nje. Wakati huo kwa kipembe cha chini kabisa, Agent Hansen alikuwa akila chabo kwa chati bastola yake ndogo aina ya Glock 47 ikiwa iko mkononi. Akatulia sekunde 30 kisha kama ameinuka tena taratibu, safari yake ikaendelea katika mwendo wa mnyato. Alizifuata ngazi mpaka mwisho wake na kumfikisha kwenye korido. Hapo akawa amesimama kuangalia mandhari, na ndipo masikio yake alipokuwa amesikia mtu anaongea, sauti ikiwa inatokea katika moja ya mlango wa chumba kwa ndani. Katika korido ile kulikuwa kuna safu ya milango iliyokuwa imejipanga ikifuata korido ilivyokuwa inasogea kwa urefu wake. Maongezi yaliyokuwa yakisikika yalikuwa ni ya hatua mbili toka alipokuwa amesimama Agent Hansen. Ikamvutia asogee zaidi aweze kusikia kinachosikika toka kwa mwongeaji, na ndipo akagundua kama mwongeaji anaongea kwa kutumia simu kwa lugha ya Kireno, lugha zungumzwa na wenyeji wa nchi hapa ya Brazil. Tunakuja bosi, ratiba haikuwa hivyo unavyosema, na ndio maana sote tumelala kwa muda mrefu hivi, ila hapo ni karibu tu dakika 15 tupo hapo. Maneno hayo toka kwa muongea wa simu huyo ndio maneno ambayo Agent Hansen alikuwa ameweza kuyasikia punde alipokuwa amesogeza kichwa chake kukandamiza eneo la sikio sambamba na mlango eneo la kitasa. Ukimya wa sekunde 10 ukachukua nyakati, kisha vikasikika viatu vikiwa vinachakachuliwa, kama ni nguo au ni vitu vilivyokuwa vinafanana na hivyo.
Hapo macho ya Agent Hansen yakawa yanatafuta kwa kasi wapi apate hifadhi iliyo salama, ikiwa korido yote hakuna chochote cha kumficha. Aliyekuwa anahitaji ajifiche, na mara masikio yake yalikuwa makini kusikia chochote kile. Alisikia kwa kutokea chini ilipo sebule kuu watu wakiwa wanafungua mlango mkuu kwa fujo, huku vicheko na maneno mbalimbali yakiingia navyo. Hapo ikawa ni kama kengele ya hatari inagongwa kichwani mwa Hansen. Akapiga hesabu za haraka haraka kisha akawa ametoka aliposimama mbio na kunyata hadi mlango wa pili kutoka huko alipokuwa akinyapia kusikiliza maongezi ya muongea kwa simu. Nyuma yake ngazi zikaanza kusikika zikiwa zinaanza kupandwa sasa na wanaume ambao walikuwa wameenda kumsikiliza mwanamke aliwapa taarifa kwamba yeye ni dada poa anahitaji chake. Kwa akili ya kazi iliyokuwa inachemka kwa kasi na hisia kwa haraka sana, mwamba bastola mkononi akaminya kitasa cha mlango wa chumba cha pili ukakubali kufunguka. Akausukuma na kuchungulia hapo, akakutana na chumba kikubwa cha kulala chenye kitanda na vitu vingine vilivyokuwa mahususi kwenye chumba cha mtu asiyehitaji vitu vingi katika chumba chake. Kulikuwa hakuna kiumbe kinachovuta pumzi. Akauvuta wote na kuzama ndani kimya kimya. Kitendo hiki kilipo kimefanyika tu, nyuma yake akatokea mambo ambayo ubongo wake uliamini akichelewa kuchukua maamuzi tu anaingia katika mapambano bila kutaka kwa wakati huu. Wapanda ngazi walifika na muongea kwa simu akawa amefungua mlango sekunde, wakawa wamepishana na anayewakimbia. Tunatakiwa haraka sana kwa bosi, kuna maelekezo anataka kutupatia sote, hivyo wote tunaondoka kwenda huko. Akaongea kalisikika vizuri hadi kwa Agent Hansen aliyekuwa ndani ya chumba asichojua ni cha nani kati ya wenyeji wake aliyokuwa amewavamia bila wao kujua kama kuna mgeni ndani yao. Haya, kila mmoja basi ajiandae haraka sana, mimi niko tayari na wasubiria chini huko. Sauti ile ile ikaendelea tena kuelekeza na mara nyayo za watu waliokuwa wamesimama tu zikawa zimeanza kusikika upya kwa fujo. Hapo Agent Hansen akawa ametambua mwenye chumba anakuja na yeye hatakiwi kuingilia mpango wao wa kwenda kwa bosi wao haraka sana. Aliondoka pale nyuma ya mlango mpaka kilipo kitanda baada ya kuona kwamba anaweza kuingia uvunguni bila shaka, na lilikuwa limetandikwa likiziba mpaka chini kusikoonekana. Hapo akawa amezama kwa kasi na mlango ukafunguka kwenye chumba kameingia. Akiwa chini hapo akipumua kwa kujipunja punja ili asiweze kusikika hata kidogo katika mihemko yake ya kawaida kibinadamu, alitoa simu yake akatoa lock kisha pattern, akawa ametafuta uwanja wa message kwa njia ya mtandao wa WhatsApp kwa kasi kama vile vidole vyake vinamota jinsi alivyokuwa akifanya. Alipopata uwanja moja kwa moja kaenda kurasa ya Agent Jedi akacharaza message fupi lakini ya kueleweka, ikiwa na maelekezo kwamba watu hao wanatoka, wameitwa na mtu aliyemuita kwamba ni bosi wao, hivyo afanye ima kurudi lilipo gari lao kwa ajili ya kuwaungia mkia. Message ikafika kwa mlengwa na ikajibiwa ameelewa. Ikawa pia ni ngumu yeye kuweza kumsubiri Agent Hansen atoke ndani kwenda mpaka alipo ili wafanye wote kazi pamoja ya kuwa mkia. Ujumbe ulifikia Agent Jedi akiwa ameondoka pale getini baada ya wanaume waliotoka kumsikiliza madai yake kumwambia kwamba watampiga risasi au kumuitia mwizi aondoke haraka sana kama anamtaka huyo mtu wake, kama kweli yuko katika jengo hilo basi amvizie, akimwona klabu yoyote ile amdai anachodai na si kufika hapo na kuwavunjia heshima zao kwa majirani zao. Jedi aliona hana haja ya kuendelea kung'ang'ania tu pale kwa kuwa kwa dakika zilivyokuwa imani yake ni kwamba Agent Hansen na anavyomjua aliamini muda huu ule utakuwa tayari yumo ndani ya jengo husika. Alijifanya bwana analeta ubisha akitokana matusi machache ya Kireno, wanaume wakafunga geti naye akaona hana jinsi aondoke tu kusubiri maelekezo ya ndugu yake aliamini sasa hivi yuko ndani ya mjengo husika. Kupokea kwa meseji kulimfanya naye pia aendelee kubaki katika uwanja wa mtandao wa WhatsApp kupitia simu yake aina ya iPhone X. Akatuma meseji taarifa kwa Agent Kai akiomba nao pia wajiandae tayari na gari kufuata maelekezo yake wakati yeye akiwa anaunga mkia. Alikwenda kichati kwa kasi sio shtua watu mpaka pale alipokuwa amepaki gari lao, akaingia ndani ya gari kisha taratibu akawa amerudi mtaa husika kwa mwendo ambao hesabu zake aliamini kwamba utakuwa ni mwendo ambao wanaohitaji kuwaundia mkia watakuwa wanatoka kwenye mjengo. Alipokuwa akikaribia gorofa la wahusika, geti likawa limefunguliwa na kufuatia kutoka kwa gari aina ya Cadillac XTS 2016 rangi nyeusi. Ikasimama mbele mtu mmoja ambaye hakuwa ndani ya gari, akawa amefungua geti naye kukimbilia ndani ya gari, kisha dereva akaliingiza barabarani gari kwa mwendo ambao ni wa kasi, wakimpita Jedi aliyekuwa imembidi avute pembeni kidogo asije kagongwa na gari ile. Mkia ukawekwa sawa.
Ukiacha gari mbili zikiwa zimetangulia kisha na wao ukaongeza kasi kuendana na wahusika aliokuwa anawafukuzia. Umeona bana, unaambiwa kasi ya kumsogelea Kingpin Feka bila yeye kujua kwamba anasogelewa ilizidi kushika kasi moto uliokuwa umewashwa katika nyasi zilizokuwa zimekauka. Agent Hansen na Agent Jedi wanajikuta wakiwa wamefanya kazi ambayo kwao ni nyepesi, lakini ni kazi ambayo tutaona umuhimu wake tunavyoendelea na sehemu. Agent Jedi ameunda mkia kuwafuata vijana wa kazi ambao muda sio mrefu alikuwa ametoka kutupiana maneno baada ya wao kumuona yeye ni maraya tu na anayewazingua. Kwa uondo zaidi msikilizaji, baki na mimi katika sehemu ya 7 ya msimu wa 4, tukiwa tunaendelea na simulizi yetu ya jino kwa jino, tukiwa tunaelekea mwishoni pia vile vile. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Akiwa katika umakini mzito kufuatia gari aina ya Cadillac XTS 2016 rangi nyeusi iliyokuwa inaendeshwa kwa kasi ambayo yeye Agent Jedi ilikuwa lazima amalize gia zote za mwendo kasi ili kwenda sambamba kwa angalau fulani hivi, kutokana na kagari wanachokitumia aina ya Toyota IST 150X. Yeye na mwenzake Agent Hansen ambaye kwa hapo hakuwepo, alikuwa bado yupo ndani ya jengo la ghorofa mbili, aliamua aendeshe kwa anatumia simu yake kuongea. Haraka aliinua pale alipokuwa ameitupia siti ambayo kikawaida ukaliwa na abiria asiyekuwa dereva. Punde alipokuwa ameingia ndani ya gari kwa wakati huu anaoendesha yeye, kisha akatoa loki akafuata na pate na kama amepata kwenye majina akapiga kwa Agent Hansen. Hello Hansi, nikizubaa naweza kuwapoteza ila nitajitahidi kwa kila hali huku nikiwa namuomba Mungu lisitoke hilo. Vipi, umeshatoka ndani ya hilo jengo? Akaongea akiwa ameweka Bluetooth earphones sikio lake la kushoto ilikuwa imepokelewa tu simu upande waliokuwa wamepiga. Nahangaika kufungua mlango hapa. Mbuzi alinifungia kwa nje wakati akiwa anaondoka hapa, kijasho chapa chapa. Kila mbinu nimetumia hapa unanizingua ise. Amebana komeo kwa nje. Mlango hata hautumii fungua ise. Shit. Itabidi uwasiliane na kina Chilemwana hapo afike kukupa msaada hapo. Muda mfupi nimetoka kuongea na Sori hapa kuhusu hili la mimi kukwama humu ndani, na yeye amemwagiza Chilamwena afike hapa mara moja kunipa msaada wa kufungua huu mlango. Alijibu hivi akitumia jina la Sol, yani Nyayo, kwa maana ya Kai ambayo wanatumia jina la aka the Solar Solket. Hivyo yeye Agent Hansen alichukua neno moja tu la kati ili kujenga fumbo kama kuna mtu au watu ambao watakuwa wanadukua maongezi wasipate urahisi wa kuelewa nini ambacho kinazungumzwa. Pole sana. Mko kwa wapi sasa hivi? Au umeshajisaulisha kama mimi na wewe na hata wengineo sote sisi ni wageni hapa Brazil, hususan jimbo hili la Ba? Kwa mbali naziona paa za uwanja mkubwa wa mpira, ila barabara hii hapa tunayopita ni highway, tena upande wa mwendokasi. Kama mpo hapo mnaelekea kaskazini magharibi, kwa vile usiku nilikuwa nimesoma ramani ya jiji na unasema kwamba naziona paa za uwanja wa mpira, basi mpo kwenye mwinuko wa barabara ya BR 101. Punde mtaingia mzunguko wa Feira de Santana, na kama watanyoka bila kuenda barabara ya kushoto wala kulia baada ya kuzunguka, basi mtakuwa mnaelekea maeneo ya nje ya jiji hili, na kama mtakunja kuelekea barabara ya kushoto mtakuwa mnaingia BR 116, barabara inayoelekea uwanja wa mpira wa miguu wa kimataifa wa jimbo la Baha uitwao Fonte Nova Stadium, na mkiupita huo uwanja mtaingia mitaa ya watu wenye pesa zao ikiwemo na viongozi wa serikali wa jimbo la eneo la Metropolitan. Kuna fukwe pembezoni mwa eneo hilo, fukwe maarufu ya Leulo de Freitas. Utanijulisha kama mnanyoka tu au vipi? Agent Sand Komando aliyekuwa ndani ya chumba akiwa ameshindwa kufungua na wala kuvunja mlango alitoa ufafanuzi mrefu kwa Jedi na kusubiri Jedi ataongea nini. Sawa, acha nitumie maelekezo yako kumwelekeza TSC. Naomba ukate simu yako maana anapiga kwangu hapa. Jedi akawa ameongea na kuomba Hansi akate simu, ambapo hakuchelewa hata sekunde, kauli kukatwa tu naye akawa amekata hiyo simu. Halo, vipi huko? Salama kabisa. Msiwe na wasiwasi, najaribu kujitahidi kukimbizana kimbembe kiendane na spidi ya mashine kali ya Cadillac XTS. Pole sana, jitahidi kwa kila hali wasikupotee. Mko wapi? Hii barabara ni highway kwa mujibu wa Hans na uelewa wake wa jiji. Ili hapa anasema kwamba hii barabara ni BR 101 highway. Kuna maelekezo mengine ambayo amenipa, naomba usikate simu. Wamezunguka mzunguko wa Feira de Santana. Kama wataenda vile alivyoelekeza Hans, nitapata hisia wapi tunakoenda.
Sawa, sisi pia tupo kwenye kigari cha kufanana na chenu hicho ambacho alikuwa amekiacha Hansi wakati mkiwa mnatoka, tunakuja hapo barabara ya BR 101. Akaongea Kai upande wa pili, kisha ukafuata ukimya wa sekunde 32, ikasikika miungurumo ya gari walizokuwa wanaendesha. Unanisikia Sole? Akaukata ukimya Jedi. Yes Jedi, nakupata. Ni kama alivyotarajia Hans. Wamezunguka na hawakunyoka moja kwa moja, wameingia barabara ya upande wa kushoto, nafikiri ndio BR 116. Sasa nauona vizuri kabisa na maandishi yake yakimulika tutokapo uwanja wa mpira wa miguu wa Fonte Nova Stadium. Vizuri. Hivyo sisi tutafuata moja kwa moja ramani ya kutuleta uwanja wa Fonte Nova. Alipomaliza kuongea hivi, Agent Kai akawa amekata simu huko alipo. Gari inayofukuzwa kimya kimya bila kujua mawazo yao yakiwa ni kuwahi walikokuwa wameitwa, ilitembea ikipita barabara hii ya BR 116 inayotumiwa kufikisha watu uwanja wa mpira wa miguu wa Fonte Nova Stadium, kisha ikaenda mpaka eneo la bichi ya Lauro de Freitas, fuko inayotumiwa na mahoteli kadha wa kadha ya nyota tano pamoja na majengo mengine ya makazi ya watu wenye pesa zao. Cadillac XTS toleo la 2016 ilianza kupunguzwa mwendo na dereva aliyekuwa anaendesha, kisha ikachepuka kutoka barabara kuu na kusimama kwenye moja kati ya geti lililokuwa limeshikana na ukuta uliokuwa umezunguka ghorofa ya floor ni rosheni 5. Jedi akapunguza mwendo ili kuzuia kushtukiwa. Alipita kwa kasi ile ile aliyokuwa amepita majengo kadhaa ya mtaa huu, kisha ndio akamepunguza mwendo alipokuwa ameona jengo la hoteli hiyo, msafara mmoja na msafara wa wawindwa wake walipokuwa wamesimamisha gari mbele ya geti, ikionyesha ndio mwisho wa safari yao. Agent Jedi aliingiza gari maegeshoni, maegesho ya hoteli ya Wish, hoteli Dabaya, hoteli ya nyota 5 ya ghorofa yenye urefu wa rosheni floors 9 kwenda juu, ikiwa toka uwanja wa Fonte Nova hadi mtaa huu hapa ni kilomita 2.3 tu. Akushuka kwa haraka kama ametulia ndani ya gari akijifanya kwamba anapanga vitu vyake ndani ya pochi yake. Kumbe akili yake na mawazo yake ilikuwa ni kuangalia mita 100 nyuma, na mara gari ile aina Cadillac ilizama ndani, ikimaanisha kwamba geti lilifunguliwa na kuwaruhusu kuingia ndani. Simu aliyekuwa amepiga ikuita milio hata milio aliyekuwa amepigiwa haraka sana kama amepokea, kana kwamba mtu aliyekuwa na hofu pengine mpigaji atakata, hivyo anamwahi na kuongea. Windo la mteja kilomita 2 kutoka Fonte Nova Stadium kwa hesabu za Kagariaka tulikoingilia mita 200 mbele maegesho ya hoteli ya nyota 5 ya Wishi Hoteli Dabaya pembezoni mwa fukwe, na maanisha nyuma ya majengo haya kuna fukwe ya Lauro de Freitas. Njoni tupate upepo mwanana hapa na burudani za Kibrazil. Chukua chumba. Akajibu hivi Agent Kai, na kisha kama amekata simu akiwa kaelewa mafumbo ya kiufundi ya agent. Aliposhusha simu chini, Jedi haikumpa hata nafasi ya kuangalia, pengine ikaita jina likawa limetoka kwa maandishi ya Kigiriki akiwa kalisevu akimaanisha kwamba ni Hansi. Hansi akaongea baada ya kuruhusu kwa hewani. Wamefika Chila na Sila, mapacha wa majina hawa. Vipi huko? Kilomita 2.5 kutoka Fonte Nova Stadium, mita 100 tu kwa kuingilia maegesho ya hoteli ya nyota 5 ya Wishi Hoteli Dabaya. Akajibu na kukata simu. Alimaliza kuongea na simu hii hapa ilimbidi ashuke kutoka kwenye gari kwa kuwa moja ya wahudumu wa pale maegesho mwenye kazi ya kupokea wateja wanaokuwa wamefika katika maegesho ya hoteli hiyo alikuwa amesimama pembeni akisubiri mteja wake ashuke kutoka ndani ya gari. Karibu Wishi Hotel Dabaya, hoteli yetu nzuri ya nyota 5 zinazopatikana huduma nzuri sana. Akaongea mhudumu mpokea wateja akiwa anababaika babaika kama vile anaweza kupokea nini pengine, kwa kuwa Agent Jedi aliye katika mwendelezo wa muonekano wa sura ya bandia hakuwa na mzigo wote zaidi ya kipochi kidogo tu maarufu kwa jina la kipima joto kwa wadada wa mjini. Asante sana kakaangu, sina mzigo wote ule, niko kama ndivyo tu, alijibu ukaribisho ule, huku macho yake yaliyokuwa ndani ya miwani ya kazi za kazi yakiwa yameelekea mita 100 kutoka pale. Aliona hana jinsi ya kuweza kuendelea kuwa pale maegesho kwa sababu kule kwenye jengo alilokuwa ameingia aliyokuwa akiwafuatilia kulikuwa kuna taa kubwa zilizokuwa zimefunga pembezoni mwa canopy ya geti. Kwa uzoefu wake wa shughuli hizi anazofanya Agent Jedi ilimjuza kwamba zilikuwa ni taa zisizokuwa taa za kawaida, zilikuwa na mfumo wa kamera za CCTV zikichukua katika pande zote za mbele na pembeni ya ukuta huu uliokuwa umejengwa kulizunguka jengo husika la urefu wa floor 5 kwenda juu zinazoonekana, ikiwa pia ipo floor nyingine ya chini. Aliingia mapokezi kwa hoteli hapa na kusogea kwenye dirisha la mapokezi. Message katika njia ya mtandao wa WhatsApp ilimfanya asisogee zaidi, akawa amefungua kuisoma message husika ambapo ilikuwa inasomeka hivi: chukua chumba katika hoteli unayosema upo hapo, kisha tusubiri tunakuja mimi na Rebi. Message hii ilikuwa ni kama Agent Kai alikuwa ameingia mawazoni mwake. Alifuata taratibu zote kama amechukua chumba alichokuwa amependa kuchukua katika floor ya mwisho kabisa, akisema kwamba atakaa usiku mmoja. Mhudumu anayehusika kutoa huduma katika vyumba vya hoteli vya floor ya mwisho akawa amempeleka mpaka juu wakitumia lifti na kumwacha katika chumba. Dakika 10 mbele, Agent Kai akiwa ndio dereva wa gari aina ya Toyota IST 1.5 SL Edition rangi ya samawati, yani silver, ambayo kimsingi ni gari ambayo ilikuwa imekodishwa na Detective Omar Chilamwena katika hoteli aliyokuwa amefikia, ambayo nayo pia kuna kampuni tanzu inayojishughulisha na huduma za kukodisha magari madogo haya kwa wateja wanaokuwa wanataka kujiendesha wenyewe na hata wanataka kuendeshwa na madereva wa kampuni. Walifika maegeshoni wakiwa wamepita mahala ambapo wakipiga hesabu za kimaelekezo ziliwajuza kwamba ni jengo lipi na urefu wa floor 5 lililokuwa likizungumziwa. Ndipo walimokuwa wameingia wanaume watano waliokuwa wamepigwa picha usiku uliopita kwa simu ya Agent Kai. Karibuni sana uishi hoteli Dabaya, hoteli yetu nzuri ya nyota 5 zinazopatikana huduma nzuri sana. Kama kuna mzigo katika gari ningependa kuwapokea mizigo yenu tafadhali. Mhudumu yule wa kiume alikuwa amempokea Agent Jedipo alitoa ukaribisho kwa akina Agent Kai punde alipokuwa ameshuka na kufungua milango ya gari wakiwa pamoja na mshirika wake kipenzi Special Agent Rebecca Smith. Kitukuu cha ukoo maarufu sana kwa ufuaji wa chuma ulimwenguni, ukoo wa Smith. Asante sana mhudumu mtanashati, kwa bahati nzuri kwetu vibegi tulivyo navyo tunavimudu kuvibeba wenyewe. Asante sana kwa ukarimu wako na tumekaribia hoteli nzuri kwa huduma nzuri tulizozisikia kutoka huko tulipo juu ya hii hoteli. Akajibu akiwa ameacha tabasamu murwa na matata SA Rebecca, akionyesha meno yake jinsi yalivyo meupe na ya kuvutia katika sura yake hiyo na ya urimbo kwa vidume wa kwere aka penda penda. Waliongea mali matatu na mwanaume huyu wa huduma maegeshoni, kisha akawa ameingia mapokezi. Karibu wateja. Wakiongozana kama vile wapenzi wote, kimuonekano walionekanika kama kapo ya wazungu, kwa kuwa wote walikuwa wamevaa sura za plastiki zilizokuwa zinaonesha katika muonekano wa mtu mwingine wasiokuwa wao, huku Agent Kai mtu mwenye asili ya Afrika, Mubantu huyu, alikuwa amevaa sura ya kizungu iliyokuwa inamuonesha kama mvulana fulani hivi kwa mbali, waweza kumfananisha na wazungu wa Kilatini, nywele nyeusi na weupe wa kuiva wekundu kwake ikamlazimu kuvaa shati la mikono mirefu lenye mifuko mingi mingi kama mashati ya wafuasi wa chama fulani hivi cha upinzani nchini Tanzania. Mikononi mwake alikuwa amevaa ngozi laini kufunika viganja vyake visiwe katika muonekano wa kirangi tofauti na sura aliyokuwa amevaa, kwa kuwa kiasili yeye ana rangi ambayo Waswahili tumezoea kuiita maji ya kunde. Asante sana. Wote mmoja kaongea kwa sauti iliyo katika uingiliano kana kwamba huwa wameambiana mpaka wote wakatabasamu, ikiwemo mhudumu wa mapokezi aliyowakaribisha. Mmependezana sana ise kapo au? Akaongea mhudumu akiwa bado kaunda tabasamu lake usoni. Ndio kapo, tumefika hapa, tuna kikao na mshirika mwenzetu wa kibiashara anaitwa Nikita Kraurey, yuko chumba namba 118 ghorofa ya 8. Akajibu swali la kuwa kama wao ni walio katika mahusiano, kisha akawa ameelezea sababu iliyowapeleka pale. Oh, ni kweli amefika hapa muda sio mrefu na alikuwa amenieleza wafanyabiashara wenzake watafika hapa kwa maongezi. Karibuni na ni ruksa kwenu kwenda kumuona. Mhudumu wa mapokezi akawa amewakaribisha tena na kuwaelekeza upande wa lift itakayokuwafikisha ghorofa ya 8 ilipo, nao pia bila ajizi wakaelekea ilipo lift wakaingia ikiwafikisha ghorofa ya 8, wakatafuta chumba namba 118 walipokuwa wamekipata. Waligonga mlango ukaja kufunguliwa na Agent Jedi mwenyewe akiwa ametabasamu. Karibuni, nilishawamisi wapendanao nyie. Aliwakaribisha wote, hakuna aliyekuwa amejibu, wakabaki wanatabasamu tu kisha wakawa wameingia ndani. Sasa tunaweza kuongea vizuri kwa kupanga mikakati ya kazi kwa uzuri. Jamaa wametoka bosi. Agent Kai akawa ameanza kuongea baada ya tu ya kukaa kwenye sofa lililokuwa lipo karibu na dirisha pana la sebule ambalo walikuwa wameinua pazia upande mmoja kidogo hivi wa nje. Ilikuwa ni kwa nyuma ya hoteli hapa ambako kuna fukwe ya bahari mita kadhaa tu kutoka kwenye ukuta unaozunguka jengo la hoteli. Swali lake hili alilokuwa amemaliza katika kuongea kwake lilikuwa limeenda kwa Agent Jedi. Kwa mujibu wa aliyewasikia wakiongea, amenielezea hivyo. Alijibu Agent Jedi, kisha hapo akaanza kuelezea kwa urefu jinsi walivyoenda Salvador de Bahia Nightlife Club, Bar and Tips, akafanya maongezi mtego na mtu aliyekuwa amemkuta Kakaa meza peke yake ambapo aliwapa mwelekeo wa wapi wataweza kumpata aliyekuwa amesema kwamba anamtafuta kama ndugu akawa Agent Jedi. Akaendelea kuelezea walivyokuwa wameenda mtaa wa Largo uliopo eneo la Urdi Kota Peralino, ambao waliamua kufanya iliweza kumsaidia Agent Hansen kuingia ndani ya jengo hilo la ghorofa lenye ghorofa mbili. Na hapo ndipo Hansen akaweza kumsikia mmoja ambao hawakutoka nje kumsikiliza yeye Jedi kwamba wameitwa haraka sana na bosi wao ambaye hakutajwa jina, lakini kwa ilivyo inaweza kuwa wao wamerahisishiwa kazi tu. Oh, nimeelewa na nasikia harufu ya marashi ya mtu ambaye tunamsaka aliyetufanya tuje mpaka baya bila kupenda kwa anaishi pale. Itakuwa ni furaha kubwa sana. Kabla hajaendelea zaidi kuzungumza, simu yake iliyo mfuko wa suruali ikavibrate. Akaitoa kutoka mfukoni, kioo kikamuonyesha anapigiwa na Detective Omar Chilamwena. Haraka sana hakuiacha iendelee tu kuvibrate, akamesugua kioo kwenda kulia kwa dole gumba lake. Halo Chila, tunakaribia mtaa wenye zizi mkuu. Vizuri, msiingie zaidi hapo hapo mwanzo wa mtaa wa jengo la kwanza tulina urefu wa ghorofa mbili. Kuna mgahawa mdogo tu, wekeni makazi hapo, macho yawe makini sana kuangalia kwenye zizi. Tutawajuza tulichoamua baada ya kikao mkakati tunachokifanya muda huu hapa. Agent Kai akaongea, kisha mpigaji huko alipo akawa amekata simu. Kilichoendelea msikilizaji, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu huu hapa wa 4 wa simulizi Jino kwa Jino. Unakwambia kusogea kwa majasusi hawa karibu na jengo ambalo wanafikiri kwamba atakuwa yumo aliyewafanya wafike hapo baya ni sawa na kufuka moshi unaotaka kuwasha moto. Muda mchache, mambo mengi, twende kazi mbele katika sehemu ya 8 kujua ni kile ndani. SMix Hub inapatikana sasa hivi au WhatsApp kama unatumia iPhone cha kupitia 0677 062 012. Jipatie mpaka mwisho kabisa simulizi ambayo ni sehemu ya 10 tu hapo unakuwa umekamilisha na kuhitimisha simulizi ya Jino kwa Jino. Tunaingia katika simulizi nyingine. Bye bye mpaka katika sehemu ijayo tutakuwa pamoja tena.